Na msimu huu mwaka 2024 2025 wamerejea tena wakiwa na mbinu na malengo mapya.
Last season tuko tunajaribu tupande toke NSL tufike Premier League, and the same hii season mpya is the same objective ya kujaribu tutoke NSL tupande kwa Premier League.
Tunataka kurudisha timu yetu Kayole Starlets Premier. Juu last season hatuku make it, but hii season tutajikaza, tupambane, to make sure tumepandisha team Premier League.
Na tayari wanaongoza kwenye jedwali baada ya kucheza mechi 7 na kushinda mechi 4. Wamepoteza mechi moja na kutoka sare mechi 2 kwenye ligi ya NSL nchini.
We are still working on our weaknesses na we are still also trying to improve on our strengths, and we need a lot of goals to win the matches to achieve our goal.
Game zenye tumecheza tunachukulia game moja at a time. Game si rahisi na game si ngumu, ita determine the way tuna train kwa tizi ndo tuna apply pia kwa game.
Wakiwa chini ya kocha Mary Adhiambo, wamewasajili wachezaji wa haiba na pia wenye uzoefu, baadhi yao wakiwa wamecheza kwenye ligi kuu ya soka nchini.
This season tumejaribu tukaenda for good quality players from the WPL. Tumeteremsha wasichana kutoka huko juu tukawachukua because we want.
Kayole Starlets ilikuwa na lengo moja, kupanda kwenye ligi kuu ya soka humu nchini. Hawakutimiza lengo hilo. Wamerejea msimu huu wakiwa na nguvu mpya, lakini swali ni je, watatimiza malengo hayo? Mimi naitwa Duncan Mutua.